Baby, hata leo nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Na kweli
Kweli.
hata usijali, nitajitahidi kuwa nashinda ili nihakikishe una furaha kila siku na kukuondolea stress zote ambazo wewe unazipata siku ambazo sipo. Unaionaje hiyo?
Nami iko poa. Nafurahi sana.
Ndio?
Yeah, sure. Kwa hata usijali.
Unajua mimi huwa sipendi unavyoniita shemeji, yaani huwa nafurahia unaponiita sana baby.
Hapana, unajua nini? Naweza nikakuita hivyo afu jamaa naye akawepo. Si unajua mume wangu jinsi alivyo. Kwa hiyo hilo shemeji lina mazingira yake na bebi lina mazingira yake. Au nimekosea?
Okay, sawa. Sasa sikia mama, nisave hata tena basi. Unajua tena mazingira, zingatia basi.
Naelewa bebi.
Ah, kwa hiyo mwanangu bana, ndio hivyo mpango mzima ndio ulivyokuwa. Ah, I see, lakini mwanangu leo umeniboa yani kutokutokea. Basi labda niseme ilikuwa bahati yako. Eh. Ah, poa.
Mume wangu.
Ah, yani mwanangu ndio ilivyokuwa yani, ila nakwambiaje ni kelele. Oya ni mzozo yani. Ah, hata nao washamba hao. Oh, yani mwanangu mimi nipo wala usiwaze wala nini. Eh. Yaani muda wote kitu kinaniweka fresh, maisha yanaenda. Si unaelewa? Eh, kama vipi fresh, wewe hata kama ukinishtua haina noma. Eh, ndio mimi kwa sasa niko zangu maskani hapa. Nimefika sina muda mrefu. Eh. Eh, wewe utaibuka kama vipi? Haina noma. Eh, hivyo mwanamke wewe, unawezaje kwenda kuoga bila kunitengea hata chakula? Hali ya kuwa umeona kabisa nipo hapa. Tabia gani hiyo?
Samahani. Tusubiri kwanza nikaoge ndo niambie hayo mambo. Au ndo una njaa sana, njaa ya dunia wewe? Eh? Kwa hiyo kitendo cha kukaa kunisubiria mimi kwenda kuoga dakika 2 dakika 3 kitakujia. Mimi nikaoge kwanza ndo nikuwekee hicho chakula.
Yaani huyu mwanamke anakuwa tabia za ajabu ajabu, yani amebadilika, amebadilika, ambiliki, asikiki.
Kila siku yani kila siku mimi naongea, kila siku naweka vitu vyangu muda unavichukua. Pesa zangu nimechukua, nimetunza muda umechukua. Hivi una tabia gani lakini wewe mwanaume una nini lakini? Kila siku pesa zangu naweka humu ndani unachukua. Kila siku naweka pesa zangu unachukua na kunywea pombe. Haya maana yake ni nini? Una shida gani? Ni tabia gani unakopo nayo? Nakuuliza shida ni nini? Nijibu.
Sikia nikwambie mwanamke. Mimi siwezi nikaona pesa inazagazagaa nikashindwa kuchukua. Hii ni pesa yangu, si pesa yako wewe.
Kwa hiyo hiyo pesa
Wewe mwanamke, nimekwambia pesa yako nitakupatia baadaye. Huu sio muda wa kupigana makelele. Naomba unisikize mimi. Mimi si mume wako au?
hivi una shida gani? Hii ni tabia ya namna gani hii? Ni tabia gani hii? Mimi natunza pesa zangu wewe unazichukua. Maana yake ni nini?
Sikia. Siwezi nikaona hela ndani na zagazagaa nikashindwa kuchukua. Nitakuwa mjinga kiasi gani? Kwani hela ni ya kwako ni ya kwangu? Hmm?
Kwa hiyo hata mimi nikiingia kwenye nguo zako nikachukua pesa zako nikazifunga, utajisikia vizuri?
Bana, sikia nikwambie kitu. Huu sio muda wa kupigana. Sio, umenielewa? Nitakuwa mjinga kiasi gani?
Kwa hiyo na mimi ndio nachukua pesa zako ndani naenda kufanyia mambo yangu. Si ndio hivyo?
Kwani
Mimi pesa zangu hizo zinajichanga nazitunza najibana niende nikalipie marejesho wewe unachukua. Maana yake nini lakini?
ni hela yako ni hela yangu.
Sawa ya kwako sikati, lakini mimi sinaitunza kishakuwa ya kwangu si ni ya kwangu.
Bana, huu sio
Ya kwako ni ya kwako, ya kwangu ya kwako ni yetu sote, ya kwangu ya kwangu peke yangu.
muda wa kupigana na kelele. Mimi hata na ndoke zangu. Baadaye nitakaporudi pesa yako nitakupatia.
Mimi nataka pesa yangu, mimi nataka pesa yangu. Naenda kunywa pombe pesa yangu afu unaniambia baadaye kitu gani?
Ah ah. Mimi nitakupatia pesa yako wewe mwanamke, bana acha kelele.
Ukirudi hapo unataka chakula sipiki.
Huu sio muda wa kupigana kelele, niache niondoke.
Naona hapo umekaa unapunga upepo.
Ndio, karibu na wewe.
Basi.
Wewe nawe kwa kudeka.
Yaani sio kudekea wewe ni udekee naye.
Sasa wewe jichanganye ile na nani ile sio nani aje akushtuke.
Alafu mimi nikiwa naongea na usiniambia habari za huyo cha pombe.
Huyo achana naye. Basi sasa, malaika wa amani, usikasirike, usikasirike.
Utanikera.
Mimi ni samaki, wewe ni ndoano. Wewe nilowe muda wowote unaotaka.
Anza mambo yako, heshima nini? Sio maneno tu.
Maneno ni jadi yangu.
Basi mimi unaniambia habari za yule. Achana wewe. Hizo tu habari zako zinatosha, hizo za huyo achana nazo.
Kiongozi, aisee, Mungu ni mwema yani. Afadhali nimekukuta.
Ah, Bwana Chimeza. Aise, karibu sana.
Asante sana kiongozi.
Tupo.
Ah, asante.
Ah, kitambo sana.
Ah, kitambo.
Aise, ulitukuta hapa tunataka kutoka.
Asa kiongozi.
Ndio.
Aisee, samahani. Ni vyema tukakaa chini mimi nawe tukazungumza, maana nina magumu aisee. Kweli kweli.
Basi hamna shida.
Ah, sawa.
Sasa.
Mimi niende chooni.
Ah, ungeongoa.
Hapa bado mna maongezi.
Hamna shida basi.
Mimi leo hapana. Maana sijajua huyo ameenda wapi. Tunaweza tukakuteleza.
Basi sawa, hamna shida. Ila wanasema vya kuiba ni vitamu, lakini awe sikuachi ng'o. Kwa ile show ya jana ile. We. Yaani si ulijifunzia wapi? Au ulienda chuo?
Nao uishiwi mambo. Niache mimi niende zangu nachelewa. Baadaye.
Unajua kiongozi, toka tukuchague, yani sijapata hata muda wa kupiga story hivi na wewe.
Naam.
Kweli yani ilikuwa ni shughuli, ni pevu. Sio kidogo. Wewe acha tu kiongozi. Umeona? Yaani kwanza kitendo cha kukupa pesa zetu ukatuhifadhia, aisee nilifurahi sana. Achana ule bwege ule mjanja mjanja ule. Hana lolote lile. Ni shughuli pevu lakini ni mtihani. Wewe acha tu kiongozi.
Mambo mengine lakini. Bwana Chimeza.
Na hivyo hivyo tu lakini
Mambo mengine vipi? Acha wewe.
kabisa sikutanii nimeondokana na mzee wangu amefariki. Sasa nilihitaji nipate walau hata kiasi cha pesa kidogo.
Bwana Chimeza. Mimi waga sina hizi kona kona.
Yeah.
Ah, nakumbuka mlivyonichagua. Mlisema kabisa kwamba wewe uende ukawa kiongozi unayefaa. Sasa hivi wewe unasema kweli nikupe pesa. Je, katibu umempigia?
Katibu bana, ni vizuri kwa sababu nikitoka hapa kwako hata kama kitakaposhindikana ni vizuri nimpigie katibu ili nijue ananisaidiaje.
Sikia, ipo hivi. Pesa haitowezekana. Nitakuwa nimeenda kinyume kabisa na nitakuwa nimemkosea Mungu. Haitowezekana kukupa pesa. Mimi nitabaki na msimamo wangu ule ule bwana Chimeza. Chimeza, wewe ni rafiki yangu na ulinipambania kabisa kwenye uongozi wangu. Lakini swala la kuhusu pesa, hapana bwana Chimeza. Siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani tuseme hivi bwana Chimeza, kiukweli kabisa, mimi ni mtu ambaye amenyoka nyoka hivi, kama rura hivi. Swala la kuhusu pesa, mimi siwezi kutoa pesa kiolela olela nikakupatia wewe. Basi hakuna shida bwana Chimeza. Mimi nahisi tumemaliza.
Okay, basi poa, mimi ngoja niende nyumbani.
Basi tutawasiliana.
Hapa. Baadaye sasa tutawasiliana.
Poa, hamna noma.
Haya, tutawasiliana.
Poa.
Nikutoe.
Hamna shida, hamna shida.
Haya basi sawa.
Poa.
Haya.
Haya.
Shemeji alikuwa anasemaje?
Anasema hivi, amefiwa na babake. Anadai kwamba amekuja hapa nimchukulie pesa kwenye mfuko ya wanachama nimpatie ya nauli aende nyumbani. Ndio maana nikamwambiaje, umeshaongea na katibu? Akaniambia oh, si katibu, oh, tuachane kwanza, si wanachama, si watajulishwa baadaye. Nikamwambia mimi sio mtu wa namna hiyo. Yaani nimemkatalia kabisa. Yaani umeona tu ameondoka hivi.
Mbona shemeji anakudanganya?
Ananidanganya?
Anakudanganya kabisa mume wangu. Kwa sababu gani? Huyo baba yake anayemsemea alishakufa na mke wake tulimchangia hela kwenye chama. Sasa ni baba yupi ambaye anamsemea au baba wa kambo? Baba mzazi? Kwa makini. Huyu shemeji huyu ni tapeli. Shauri yako, mimi nakwambia. Hajafiwa wala nini, huyu anataka hela.
Ipo hivi mke wangu. Fanya hivi. Nitamwambia. Hawezi kumuua babake mara mbili. Hii ni tabia gani sasa? Kama ana shida na pesa, sana sema bana mimi
Achana naye bana. Tapeli huyo, mtu endelee. Naomba mfuko
mtu.
Wewe unataka kuniambia hela zimeenda wapi? Hayo kijumbe nakwambia kwa ameshawaka amechachamaa. Rafiki mimi nitamjibu nini?
Sasa ndugu yangu, sisi ndani tunaishi wawili. Niseme nani mwingine kachukua? Ni huyo bwana kashachukua pesa, lakini hapa pesa leo nimekuja nayo. Leo nataka nikupe pesa umpelekee ile ya kumshusha.
Naomba toa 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 toa. Nipe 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 nipe. Nipe hiyo hela chapa.
Pesa yako hapo.
Sasa nakuomba na kusisitiza. Jitahidi umalizie. Maana una miezi hiyo hujaleta rejesho.
Yaani wala hata usijali kuhusu hilo.
Jitahidi sana ndani ya hii wiki upate hela za rejesho za miezi yote miwili. Na kuomba tafadhali, hizi ni pesa za watu. Kumbuka mimi tu pale nimekudhamini. Sawa? Na wale wanajua mimi ndo nimechukua hela, lakini ukweli naujua mimi.
Wala hata usijali. Yaani hilo ondoa shaka. Hizo elfu ngapi hizo zilizosalia hizo miezi miwili, si ndani ya wiki nadhani nitakuwa nimeshaipata.
Basi jitahidi shoga yangu. Alafu na kingine, unajua mimi mume wako ananishangaza. Sijui ni mtu wa namna gani.
Kafanyaje tena?
Leo asubuhi kaja kwa mume wangu, anamwambia kuwa eti amkopeshe hela.
Shoga yangu. Yaani kwanza mume wangu ni tapeli. Huyo sio wako yaani akikwambia kitu wewe ukielewe au ukipokee kwa muda huu hapana. Wewe umesahau nyie pesa mlinichangia kipindi kile.
Nakumbuka vizuri tu.
Sasa huyo au kuna mwingine kafufuka kafa tena.
Hivi wewe mume wako si ndio wewe tulikuchangia baba mkwe wako kafariki au sio? Mume wangu.
Yaani kuweni makini na mume wangu jamani. Mimi mwenyewe ndio hivyo unaona pesa zilizokuwepo ndio hizo zimechukuliwa na yeye kazichukua. Anaenda kunywa vilevi vyake huko vileo anakunywa anarudi nyumbani.
Ama kweli.
Ndio maisha tunaoishi naye sasa hivi. Yaani nachoka.
Yaani hapa nimemwelezea mume wangu huyu wanai makini. Huyu baba mkwe wake animsemea. Tulishagachangiaga hela kitambo. Lakini mbona anafanya hivyo? Au anataka ukoo mzima ufe?
Hata sijui ana tabia gani.
Kweli mume unaye na malezi unayo mama. Ehe, kwa hiyo utaishi kwa kukopa kopa mpaka lini na mume wako? Shoga yangu. Acha inyeshe, tuone wapi panapovuja. Na ujitahidi ulete hilo rejesho. Rejesho. Jitahidi ndani ya hii wiki mimi naenda.
Haya, kwa heri.